Na ndugu mtazamaji wa Shabani TV Online, mimi ni Sila Nyingi Rondi baba wa kamera. Hii ni hatua ambao ni kali sana. Tumefika kwenye kipindi cha mapema, ni AFD Maendeleo dhidi ya Feba Sports, na kuambia usikose kusubscribe. Hii Rashidi nambari 19 mgongoni, mchezaji wa AFD Maendeleo anakwenda kupiga penalty ya kwanza kabisa. Tuangalie kwa matokeo yake, ameshindwa, amepeleka juu. Shukuru Rashidi amekwenda kualiza mashabiki ambao ni kuambia tu kwenye mchezo ulikwenda 2-2 katika mikwaju ya penalty, wa kwanza alikwenda kushinda kabisa nambari 19 mgongoni. Naam, na yana timu ya AFD Maendeleo ndio imekwenda kushinda pena na to kuna mchezaji nambari 10 mgongoni ambaye ni Amani. Amani anakwenda kuipiga pena Mvua Amani, mchezaji wa Feba Espoir. Amani amemshinda, Amani amefanya save kabisa, golikipa Hussein Asa amefanya save ya maana, golikipa wa AFD Maendeleo ameshindwa Amani. Pena ya kwanza ya Feba Espoir amekwenda kushinda kwa ile mashabiki 0-0 katika mikwaju ya penalty, anakwenda kukiokoa kilio ambacho walikuwa wameshapata AFD Maendeleo. Amani amekwenda kuifurahisha timu pinzani, amepiga kama amempigia mtoto, sijui sielewi kama ilikuwaje, alikuwa anataka apige nini, anajua mwenyewe na siri yake. Anaitwa Amani, nambari 10 mgongoni. Tunakwenda katika mchezaji wa pili wa AFD Maendeleo, 21 mgongoni, Mr. Dollars. Dollars! $2! Now man can next now all right. Mashabiki wanakwenda kufurahi, amepiga pena kabisa kibabe. Bwana. 1-0 katika mikwaju ya penalty. Mr. Dollars nakwenda kuinua mashabiki dola. Ni bao la kwanza katika kipindi cha penalty, huko ambao AFD Maendeleo wameongoza. Nimemwona nambari 17 mgongoni Feba Sports, Sadiki Selemani, Feba Sports, Sadiki amepiga bao kabisa Sadiki. 17 Feba Sports, Sadiki Selemani amekwenda kuwainua mashabiki 1-1, huko wawili pande zote mbili. Ni mikwaju ya penalty ambayo tunakwenda kuiona kushuhudia Feba Sports pamoja na AFD Maendeleo. Nyuma ya kabumba nambari 2 mgongoni, mchezaji wa AFD Maendeleo
Hivi wewe. Hapana, zunguka hivi ninja. Togo vipi wewe?
Uwezo Wilonja anakwenda kutoa sana, ni mchezaji wa tatu katika timu ya AFD Maendeleo. Uwezo Wilonja amestay guys, ya kibabe sana hiyo, mama huyo bila magoli, upigaji mzuri ambao uko mzuri na hauwezi ukaamini, amepigaji ya kifundi mpigaji ya kifundi hiyo ni hatari sana. Nimekuambia ni 2-1 tayari. AFD Maendeleo ni watatu wamepiga, wawili wameingiza, na upande wa Feba Sports ni wawili, mmoja amekwenda kuingiza, wa kwanza ameshinda. Tunaona watatu nambari 9 mgongoni Feba Sports, 9 mgongoni ya maana Shebelia Shebe Shebe amemwamisha goli kabisa, ambaye alikuwa na mpinzani, amepiga bila papara, ameogopa asipigwe kipara. Naam, Shebe ni mpigaji wa tatu katika upande wa Feba Sports. Nambari 10 mgongoni mchezaji wa AFD Maendeleo Wilonja Lumona nakwenda kupiga Wilonja 10 mgongoni, baba tegemeo sana. Wilonja ametega kama Cristiano Ronaldo, Amepiga ile kubalika kabisa, bao haikukataliwa ile, imekwenda vizuri sana, amekogota. Ni kulala salama tu, ni mwendo wa kuwaburuza, amesema hivyo tafsiri ya ushabikiaji wake wa gol. Bulonja Lumona kome mgongoni, mchezaji wa FD Maendeleo kwenda kupiga kabisa, mchezaji wa nne kupiga pena na watoto wameingiza moja, ameshindwa. Watatu wa nne katika upande wa Feba Espoir, 11 mgongoni, Asani Kamona Kambobe, Asani Kamnobe, Asani 11, Asani mchezaji wa nne katika upande wa Feba Espoir, Asani. Tuangalia anafanyaje makeki yake Asani, inakuwaje huko Asani? Bao! Goli kabisa bila chenga, meingia wanne, watatu wameweza, mmoja ameshindwa, pande zote mbili, 4-4. Tuangalie wa mwisho inakuwaje. AFD Maendeleo na mwana nambari 14 ambaye nahodha wa timu Lambert Ulonja, nahodha wa timu ndio wa mwisho katika upande wa AFD Maendeleo. Aswalile mashabiki, nahodha baba Lambert Ulonja ambaye anategemea na timu nzima. Nambari 4 anashika kwanza kiunoni, anaangalia lango, inakuwa Lambe. Lambe imekataliwa, imekataliwa na Feba wamaliza mashabiki, imekataliwa na Erite Hussein, golikipa wa Feba Espoir. Erite Hussein amekataa Lambe Jedon na baba sana, nikwambie watano wamepiga wote, wawili wameshinda. Tumeweza inaisai mali na katika kipindi kizuri kabisa cha burudani anakwenda kufanya save Erite Hussein. Tegemezi nambari 10, nambari 7 mgongoni Feba Sports, na ni saba imefanyika. Richard Samuna, Richard nambari 7 mgongoni, Richard na basi tuangalie Richard amepiga Richard Biblia tu kwa mashabiki wa Feba Richard amekwenda kwa mashabiki Feba Sport wamepanda ngazi, AFD Maendeleo wamekwenda kulia. Wameona hiyo, tutasema nini? Mungu, kijiji kilichotegemea kimekuwa hivyo katika Upendo Cup. Feba Sports hawana maamuzi ya kufanya na uone la kufanya. AFD Maendeleo ni mwendo tu kunyoa viduku. Hii ni Shabani TV Online, baba wa kamera Profesila. Ciao.